Poleni sana kwa mara nyingine. Poleni sana watoto wetu. Inaniwia vigumu sana kuzungumza katika msiba wa kijana ambaye nimemzidi takriban miaka 11. Kwa hiyo kama kifo kingefuata itifaki ya umri, ilipaswa mimi ndio nitangulie kabla yake. Lakini mapenzi ya Mungu ni magumu kueleweka kwa akili za kibinadamu. Tunaishia tu kusema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mwaka 2019, baada ya mikiki mikiki ya uchaguzi wa ndani ya chama, ambapo mimi na wenzangu tuliingia katika awamu nyingine ya kukiongoza chama, wimbo ambao ulikuwa ukirindima sana masikioni mwa kila mwanachadema ilikuwa ni tuvushe mwamba tuvushe, ule wimbo ule. Tulipomaliza uchaguzi wa ndani ya chama, nikawasiliana na Sara, nikamwambia Sara, umeimba wimbo wenye ujumbe mzito sana na umekisaidia kukiweka chama pamoja kuelekea uchaguzi wa ndani ya chama, lakini nakuona unao wajibu mkubwa zaidi. Unao wajibu wa kuimba ndani ya chama kusaidia mabadiliko, haki, uhuru, ukombozi, lakini unao wajibu wa kuimba kwa ajili ya dunia, sio tu chama, kwa kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Na nikamwambia huu wimbo wa Mwamba umetumia neno zito sana ambalo kibibilia lina tafsiri nzito sana. Kwa hiyo tafakari kutengeneza version nyingine ya Mwamba ambayo itamuimbia Mwenyezi Mungu. Haitapigwa kwenye vikao vya Chadema peke yake, itapigwa kila mahali kwa yoyote. Na akaanza ile kazi mapema sana. Nitawakabidhi baadaye, baada ya msiba, kwa kiongozi wetu wa kiroho Baba Askofu na familia, kipande cha sauti ambacho Sara aliimba akapela ya wimbo wa Mwamba akimwimbia Mungu, ambapo ilikuwa ni hatua inayoelekea mpaka mwisho wimbo wa Mwamba ukamilike kuwa wimbo wa kumtukuza Mungu. Lakini wakati alipokuwa anachelewa kukamilisha ule wimbo, sababu tuliingia kwenye mwaka wa uchaguzi, kulikuwa kuna mambo mengi tena, kampeni za uchaguzi. Alikuwa akiwasiliana na mimi mara kwa mara yanapojitokeza masuala ya ugonjwa wa mtoto wake na mambo mengine ya kwake ya kijamii. Nikaguswa na namna ambavyo mambo yanayomsibu yanamsibu, lakini bado ana moyo wa mapambano na moyo wa haki. Siku moja nikiwa Moshi, nikaandika wimbo wa Tuangukapo Dhambini. Nikamwambia Sara, pamoja na kuwa kuna hekaheka za kampeni za uchaguzi za kila kitu, na kuomba utumie kipawa chako ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, imba huu wimbo wa Tuangukapo Dhambini. Na huu wimbo aliukamilisha kuuimba, na aliingia mpaka studio akauimba, na huo wimbo uko kwenye mtandao wa YouTube na utabaki milele kwa kadiri ya mtandao wa YouTube utakavyodumu, kama sauti ya Sara akimwimbia Mwenyezi Mungu. Nitaomba baada ya hapa, kwa sababu ya itifaki ya hapa, kila atakayeguswa kusikiliza huo wimbo ausikilize sauti ya Sara na maneno ya ule wimbo. Ule wimbo ulikuwa ni wimbo wa mtu kipofu ambaye yuko katika upofu wa dhambi, hamuoni Mwenyezi Mungu, na anaimba katikati ya upofu wa dhambi kwamba nisipoona rangi zako, e Mungu, kwa hekima yako, nihisi Yapo harufu yako ya uumbaji wako, niangukapo dhambini, kwa utu wangu naomba mwanga wa Roho Mtakatifu wa majuto niangazie. Sasa mimi sijui kuimba kama Sara na sijui beti zote za ule wimbo. Ninachokisema ni nini? Sara hakuwa anajua ataishi mpaka lini, lakini katikati ya ugonjwa wake amepata fursa ya kumrudia Mwenyezi Mungu na kumwimbia Mwenyezi Mungu. Tujiulize sisi wengine tunaojiona wazima, tumejiandaa namna gani kwa safari ya umilele? Baada ya uchaguzi na yaliyotokea baada ya uchaguzi, siku chache, wiki chache zilizopita tu, kuna kitu kilikuja kikasema bado Sara ana wajibu katikati ya kuuguza mgonjwa, katikati ya yeye vile vile kuugua. Katika mwezi wa 4 hivi, wakati ule wa kuelekea Pentekoste, tukaanza kazi ya mimi na Sara kuandika wimbo ambao ulisambaa siku chache zilizopita, ambao umechanganya vionjo vya makabila mbalimbali na ukiimba kuhusu misingi mbalimbali ya chama. Ule ndio ulikuwa wimbo wa mwisho wa Sara kutoa zawadi kwa chama. Alipokamilisha wimbo ule, nikamwambia Sara, pamoja na kuuguza watoto, pamoja na wewe mwenyewe kuumwa, bado una wajibu wa ziada. Nikamwomba afungue kundi la WhatsApp la wasanii wa Chadema maeneo mbalimbali nchini, aliite Artists for Change. Baada ya kufariki Mwanakotide, wasanii wa Chadema ni kama walikuwa kiwango fulani kama wamesambaratika hivi, kila mmoja anaimba kivyake, kila mmoja yuko mahali pake. Kwa kundi hilo Sara akaliunda na akaanza kuunga wasanii wengine na wasanii wengine na wasanii wengine. Na mazungumzo yangu mimi na Sara, nilimwambia mkifikia wasanii 26 kwenye lile kundi, tutawapa kazi ya kuimba kuhusu katiba mpya, ya kuimba kuhusu tume huru, ya kuimba kuhusu haki, mpaka sauti hii isikike na haki ipatikane, katiba mpya ipatikane na tume huru ipatikane. Sasa kundi lile limekwisha undwa tayari. Sara ametangulia, alikuwa ni mmoja wa admini. Maadmini mliobaki mlioungwa baadaye, Mwingira na maadmini wote mlioko katika lile kundi. Namna bora ya kumwenzi Sara ni kuendeleza ile kazi ambayo mmebaki idadi ya wasanii kama watano tu hivi mfike 26, ili muanze kazi ya kupaza sauti, kuimba kuhusu katiba mpya, kuimba kuhusu tume huru, kuimba kuhusu haki za watu, sababu sisi tunaamini Chadema ni mpango wa Mungu na hakika haki ya Mungu itashinda hatimaye. Kila mahali na wadau wote mlioshirikiana na sisi, asanteni sana. Mmefanya kazi kubwa sana. Michango yenu ya rambirambi wanachadema imewezesha kazi ya kumsitiri mwenzetu hapa Dar es Salaam, lakini kuelekea Tanga, na kwa kuwa michango inaendelea kukusanywa, pindi kazi hii ya kumpumzisha mwenzetu ikikamilika, naamini utaratibu wa kuiona familia kwa mara nyingine tena tutaufanya. Na kupitia madhabahu hii niwaombe baraza la wakina mama BAWACHA, nyinyi ndio mtakao ratibu makundi yote kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaendelea kusoma, na mkikwama mahali msisite kuwasiliana na chama. Kwa kuwa tunamwaga mwenzetu ambaye kipawa chake ni cha kuimba, ningeomba tumwage kwa kweli, si kwa maneno mengi, bali kwa kumwimbia. Kwa niombe wanachadema wote ambao mna vitabu hivi vya nyimbo, msogee hapa tuzunguke jeneza la mwenzetu,